Lakini pia tumeweza kuona zile malinda mwananchi. Nimeona kuna post fulani nimeona kwa mwanadada fulani ambao ameshikilia mambo ya broad based na mkono mbili, anaitwa Alionya. Ameweza kukongole sana kuwa kuna linda ingine tena imetokelezea ambayo sijui ni linda nini ile. Ile sijui ni party tena. So kuna hizi mapati ni kama malinda zinakuwa mingi sana. Na
That one, hiyo tuliiona wakati Sifuna walitengeneza hii movement inaitwa Linda Mwananchi.
Linda Mwananchi, yeah.
Tulijua Ruto will try to play some picky pong games. Tulijua, we know it, we knew it.
Yes.
And it does not surprise us that kuna kitu inaitwa Linda Mkenya. Unajua hao ni watu wamepewa tu pesa wakaambiwa endeni mregister hii kitu. Na ORPP anapewa instructions, anaambiwa hiyo kitu register mara moja.
Yes.
Mara moja.
Yeah.
Na Edwin Sifuna sio wajinga. Hata wakienda huko kwa ORPP kufanya mkutano na yeye, ni kupima tu, wanapima watu akili. Kupima tu. Unajua Edwin Sifuna saizi some movement. Edwin Sifuna amekuwa kama Raila saa hii as we speak. Hata akuja na chama inaitwa Panya. Akuja na chama inaitwa
United Panya Republic.
hata akuja na chama inaitwa Panya. Utasikia tu Wakenya wameanza sisi ni panya.
Sisi ndio panya.
Hata Sifuna akuja na chama inaitwa Punda Amechoka. Utasikia tu Wakenya wameanza sisi ni punda.
Yeah. Punda amechoka Democratic Movement.
Ama akuja na chama inaitwa Kuku. Utasikia Wakenya wameanza sisi ni kuku.
Sisi ndio kuku.
So it doesn't matter about the party. Ruto anafanya kazi bure. He's wasting his time.
Yeah, na basi pale ameweza kutoa hela kadhaa, hela mingi, basi kama iwapo ni yeye ako actually nyuma ya zile, basi hapo kuna kupoteza pesa kwingi basi.
But most of us didn't think Ruto would be this way.
Yeah.
I think Ruto is the worst we have had. I think there can be no any other worse person than Ruto in this country. For me, I think that way.
Yes. Yeah.
Because huyu Ruto akiregister UDA, Uhuru never interfered. And they were enemies.
Yeah.
So, you nakumbuka they fell out.
Nakumbuka, yeah, they really fell out.
They were enemies. Walikuwa wanatusiana in public. They could not see eye to eye.
Yes.
They could not shake hands. But Uhuru never interfered with the Ruto's democratic right to register a political party called UDA.
Yeah.
You see?
Yes.
Na Uhuru alikuwa mlevi. Sasa huyu Mkristo
Sasa hii mambo gani bana?
anaitwa Ruto hataki watu wa Sifuna a exercise democratic right yake, aregister chama inaitwa Linda Mwananchi. Vile yeye Uhuru hakuinterfere na yeye kuregister UDA. So that vitu kama hizo ndio zinafanya mimi na conclude I thought Uhuru was the worst, but Uhuru hakuinterfere na registration ya UDA. So it makes me conclude Ruto is the worst we have had.
Yeah.
There can never be any worse person, any worse president in Kenya than